Mungu aliwachukua wote, si angacha hata mmoja japo hata kwa kuombea sikujui. Angacha hata mmoja tu jamani.
Kwa sababu kwenye gari alielezewa tu baba na mama hawapo. Akawa naomba basi niiteni wadogo zangu, akamwambia na wao hawapo. Palikuwa ni pagumu, yani kulikuwa hamna mtu tena anaweza akamsemesha.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Nipo eneo la Kinzidu Goba, nyumbani kwa mtoto Anna Zambi ambaye alipoteza baba, mama na wadogo zake watatu kwenye ajali ya maji wakati wakielekea kwenye graduation yake. Tumefika nyumbani hapa kutaka kujua waliwezaje kumpa taarifa mtoto huyu na mtoto huyu aliwezaje kuishi kwa takriban siku 22 bila kupewa taarifa yoyote kuhusiana na wazazi wake, na ilikuwaje basi wakati anaona wazazi wa wenzio wamefika kuwapongeza watoto wao, yeye wazazi wake hawapo. Lakini pia nasikia alikuwa ameandaa zawadi kwa ajili ya wazazi wake. Tutaenda nyumbani kukutana na ndugu wa pande zote mbili waweze kutuelezea kiundani tukio hili la kuumiza, la kusikitisha, na pia wakati mwingine unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kichwani. Pembeni yangu na mama yake mdogo ambaye ndio amebaki kama msimamizi wa mtoto Anna. Matatizo.
Asante.
Labda tungependa kujua siku ya kwanza mnapata taarifa ya msiba huu wa baba, mama na watoto watatu, ni nani aliwapa taarifa?
Oh, taarifa marehemu alikuwa na kitambulisho cha kazini mfukoni. Kwa hiyo kwa kupitia kile kitambulisho ofisini wakapata taarifa, ndo katika kutoa taarifa nyumbani wakafanikiwa kumpata mtu, wakatupa taarifa. Walipopata tu taarifa ndo wakatutaarifu na sisi Arusha, ambaye mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupata hiyo taarifa, lakini still sikuamini. Yaani mpaka tunakuja kuzika ndo tuliamini kwamba kweli tukio limetokea.
Wewe ni nani katika familia hii?
Mimi ni mamake mdogo wa Anna, ambaye mamake Anna marehemu ni dada yangu.
Baada ya kupata taarifa wewe wa kwanza, nini ambacho ulikifanya? Au ni kwa sababu watu walikuwa wanaenda kwenye graduation, lakini naamini kwamba kwenye graduation walikuwa hawajafika. Nini ambacho cha kwanza ulifanya ukizingatia mtoto yuko shule akisubiri baba, mama na wadogo zake?
Nilichokifanya, kwa sababu ile miili ilikuwa imeharibika sana na mwili wa mtoto wa pili kutoka mwisho ulikuwa hujapatikana, kwa hiyo bado prosesi zilikuwa ni nyingi hadi hapo miili yote ilipopatikana, miili yote mitano. Tukafanya mazishi ya haraka kwa sababu ya miili ilikuwa imeharibika sana. Tukazika, tukamaliza. Baada ya kumaliza, tukaanza jinsi ya kwenda kumfuata mtoto shuleni, kwa sababu tunamaliza kuzika Jumatano, ikiwa imebaki kama siku 4 tuanze mitihani ya form 4. Kwa kupitia walimu wa ile shule walishauri na tukaona ni jambo jema mtoto asiambiwe afanye kwanza mitihani. Kwa hiyo jukumu tulilokuwa nalo sisi ni jinsi ya kumfuata. Ila Mungu akatupa hekima kwa kushirikiana na mwalimu mkuu Father Mboya. Tuliweza kushauriana naye mambo mengi. Nilichaguliwa kwenda kumfuata mtoto. Kwa hiyo tuliweza, Father alitupa ushirikiano mkubwa sana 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 sana, na tuliweza kushauriana kwa kila hatua. Leo nimewaza hiki na hii, Father ananiambia it's okay, au usifanye hivyo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo tukaandaa keki. Tukasema tukifika pale sisi ni binadamu.
Gundua chochote kuona baba, mama, hata ndugu yote kwenda kwenye kumsupport?
Anasema alikuwa anasikia tu story kwamba kuna mzazi wamedondokea mtoni, walikuwa wanaelekea kwenye graduation ya watoto wao. Kwa hiyo alikuwa anaona picha kama ambavyo sisi before hatujapata taarifa tulikuwa tunaona Noah ile iko ndani ya maji, lakini tulikuwa hatujui kama ni ndugu zetu. Na yeye ilikuwa hivyo hivyo. Anasema shuleni watoto wanahadithiwa kwamba kuna mzazi alikuwa ameforce kwa ajili ya kutaka kuenda Alisherehekea mahafali ya mtoto wake kumaliza form 4, lakini walifia hapo, ila hakupata doubt. Anasema mpaka kuna mtu alimpa pole, lakini hakuhisi kama kuna tukio kama hili.
Huyo mtu aliyompa pole alitokea pale pale shule au alikuwa ni mmoja wa wazazi?
Pale pale shule kuna mzazi alikuja kukutana naye akamwambia pole, lakini hakujua hata hiyo pole ni ya kitu gani. Kwa hiyo hakutegemea kutokuwakuta wazazi wake, ndio maana siku ya graduation aliwaandalia wazazi wake zawadi.
Aliwaandalia zawadi gani?
Aliandaa saa, aliagiza saa kutoka China kwa kutumia pocket money yake kwa ajili ya kumpa babake mzazi, na kitenge, anua kitenge cha wax kwa ajili ya kumpa mama yake. Yeah.
Sasa siku ambayo mnajadiliana kwenda kumfuata kwa ajili ya kuja nyumbani, ulienda wewe na nani?
Nilienda mimi, bibi yake na mama zake wakubwa.
Swali la kwanza lilokuuliza wakati waliwaona nilikuwa ni swali gani?
Kwa sababu tulikuwa tayari tushatengeneza mazingira na mkuu wa shule father, na 2 days before alishamtaarifu kwamba mama wako mdogo anaelekea kwenye harusi Dar es Salaam, watakupitia hapa. Akawa amerespond vizuri. Haikuwa tena sisi tunafika, alijua tu tunampitia afu tunaenda kwenye harusi Dar es Salaam. Lakini sasa alivyoona keki alifurahi sana, alifurahi mno. Akaenda akavaa nguo yake ambayo alikuwa amejiandaa kwa ajili ya graduation, viatu, tukapiga picha, tukakata keki na marafiki zake. Kwa hiyo pakawa kama ni kipati fulani hivi kizuri sana, kiasi ambacho hakupata dauti. Sema zile breakdown za barabarani, tulipata breakdown nyingi sana, nyingi mno. Imefikia mahali mpaka akawa anasema si umpigie tu babangu aje atufuate huko. Nikawa nampa tu moyo, namwambia sasa akija atachukua watu wangapi, kwa sababu kwenye ndoa tulikuwa watu 7 8, atachukua watu wangapi, itakuwa ni usumbufu. Tujitahidi tutafika. Hadi tulivyoingia hapa nyumbani saa 10:30 usiku. Alivyofika kuna wamama walikuwa wameshaandaliwa, wamama wawili kwa ajili ya kumpatia hizi taarifa. Kwa tupaki gari pale juu pale, wale wamama wakaingia kwenye gari wakampatia hizi taarifa.
Akiwa bado hajashuka kwenye gari.
Lakini kwamba alikuwa kwenye hali mbaya. Kwa sababu kwenye gari alielezewa tu baba na mama hawapo. Akawa naomba basi niiteni wadogo zangu, akamwambia na wao hawapo. Palikuwa ni pagumu, yani kulikuwa hamna mtu tena anaweza akamsemesha.
Na ukiangalia katika hii nyumba ndio alikuwa anaishi baba, mama, mtoto na watoto zake pamoja na huyo ambaye alikuwa shule. Kwa sasa hivi nani yupo humo ndani ya nyumba?
Kwa sasa hivi tupo tu ndugu, lakini ndo tutaondoka. Kama mimi naishi Arusha, mimi nitaondoka na mtoto, tutaelekea Arusha. Bibi mzaa baba na yeye atarudi zake Mbeya. Taratibu zitafanyika jinsi ya hii nyumba nani abaki nayo na nani aishi hapa. Bado tunaendelea na taratibu.
Kwa hiyo wewe ndio umechukua jukumu zima la kumlea mtoto. Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia mama mdogo wa mtoto Anna, mtoto pekee aliyobaki kwenye hii familia. Yaani ni ngumu hata kuisikiliza, sababu ni historia ambayo hata ukielezewa kuna wakati unasema Mungu, yani unabidi uombe na kusali. Bibi, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Poleni na matatizo yote yaliyowakuta.
Asante.
Bibi, wewe ndo mmoja ambaye ulienda shule kumchukua mtoto kwa ajili ya baada ya msiba na kila kitu, wewe ndo ulipeleka keki ili kwenda kumpa taarifa. Hebu niambie ilikuwaje baada ya kufika shule?
Mimi nimetoka nyumbani kwa sababu nina ugonjwa wa pressure na moyo. Hadi nikatoka nyumbani nikapita hospitali nikachukua dawa kula Arusha, ndio tukaja kuchukua mtoto. Karibu tufike shuleni, gari likapata accident. Tulipomuona mtoto namna hii, gari likapata accident. Tukaenda kwa sababu tulichukua keki ili tumbembeleze bembeleze, tudanganye kwamba tunaenda harusini Dar es Salaam, ndio alafu tukaja kuchukua, kwa sababu alikuwa hajajua kwamba wazazi wake wamepotea wote.
Wewe kwenye mazishi ulikuwepo?
Kama sisi kuwepo kwa sababu walisema jioni Jumanne, wakasema wanasika usiku. Sasa mimi kutoka kwangu ni Rombo, kutoka Rombo kufika huko sikuweza. Hata wale waliotoka Arusha wamefika asubuhi, wamefika saa 9.
Sasa mimi sijaweza kufika kwenye mazishi. Sasa wakaja kusema kwamba wanazika saa 7. Sasa nikaona hata kutoka Rombo mpaka huku ninafika tena jioni, nakuta mazishi yameshaisha. Nikasema ngoja siku hii ya mwisho nije nikamalizie.
Huyu mtoto aliyofariki ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wa 4.
Kati ya watoto wangapi?
Watoto 4.
Usilie mama, pole. Jikaze. Jikaze. Pole. Na baada ya kufika shule, mjukuu wako alikueleza nini kutokana kwa kipindi kirefu alinyimwa kutojua?
Sasa
Pole bibi.
tulipofika shuleni mtoto kwani alikuwa anajua, alishangilia tu akasema bibi, mama mdogo. Sasa tukamkaribisha tukamwambia kwamba tumekuja kukuchukua, tunaenda Dar es Salaam, tunaenda kwenye harusi ya mjomba, kwa maana na watoto wengine wa kiume wako huku Dar es Salaam. Ndio mtoto akakubali. Sasa tulipofanya shamra shamra yetu ya keki, tukamchukua mtoto tukaja naye. Tulipokuja gari likatusumbua mpaka tukafika saa 11 asubuhi.
Hakuwa anauliza baba au mama?
Sema alisumbua sana, nipe simu tuongee na baba, tukamwambia simu ya baba iliharibika, hakuna tena namba yake, hatuna namba yake mpaka tufike nyumbani. Na tulipofika hapa nyumbani ndo tukaanza kumwasha kwenye gari. Wao huko wakampokea, akasema jamani bibi, mbona mnaniasha kwenye gari? Sasa mimi nachukia kwa sababu tangu walipo waua mtoto wangu wala sijui kwa hata siwajui, alafu mpaka wasike mtoto wangu wala sijui chochote.
Katika kipindi chote mtoto ambapo hajaambiwa yuko shule, hajakwambia bibi alikuwa na yuko kwenye mazingira gani wakati tayari mama yake na baba yake wamefariki na yeye hajaambiwa? Kipindi chote alikuwa ni mtu aina gani akiwa shule?
Wakati huo huyo mtoto wangu mama anasema mama mdogo alikuwa anawasiliana na padri, hakuwa na shida yoyote, isipokuwa tu walikuwa wanamchunga na kumbembeleza ili asifahamu.
Na mara mwisho kuongea na mtoto wako lini? Mtoto ambaye marehemu
Huyo mtoto wangu niliongea naye Jumaa ndo akaja kufa jioni.
alisemaje mara mwisho wakati muongea naye kwenye simu?
Aliniambia kwamba mama Anna anamaliza shule, anamuhisi sana, anapomaliza shule atakuja nyumbani atakaa mwezi mzima kwa maana anamaliza shule. Nikamwambia asante mwanangu, wala hajaniambia kwamba anaenda kwenye graduation.
Mtoto wa mwisho ni nani?
Sasa mtoto wake wa mwisho aliyekufa naye
Ulikaa naye wapi?
hapa nyumbani kwake hapa. Alipojifungua nimekuja kumsaidia mwezi wiki 3. Ana mwaka 1 na miezi 3.
Kwa hiyo ulikuja hapa?
Ndio. Mungu aliwachukua wote, siangasha hata mmoja, japo hata kwa kuombea sikujui. Angasha hata mmoja tu jamani.
Mtoto wangu wa kwanza
Una watoto wengine?
ni amebaki wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Siku chache kabla ya mauti kumkuta, aliongea nawe kwenye simu au mliongea chochote?
Tuliongea naye, alisema nakuja kuwashukuru watu kwa maana mwezi wa 11 tumezika baba yake. Sasa alisema mama, nakuja nijikusanye kwanza, nakuja kushukuru wale watu hatukuwashukuru. Kwa kweli kutoka hapo nikawa nampigia simu hakupokea tena. Ila mke wake nilimpigia akaniambia, mama, nimekumisi sana na nimesikia sauti yako nimefurahi. Na mimi nikasema na mimi nimesikia sauti yako nimefurahi. Akasema tutakuja mama na watoto. Kwa mpaka siku hiyo ndio ilikuwa ya mwisho, hatukuongea tena. Nikawa nawapigia wanasema haipatikani, nawapigia wanasema haipatikani mpaka mauti inapomkuta.
Kwa hiyo siku ambayo uliongea naye ilikuwa ni siku moja, alafu siku inayofuata ni siku moja kabla ya kifo chake.
Ndio
Na ukujaribu kuzungumza na watu wengine au wanao, kwa nini simu ya mwanao haipatikani?
niliongea na wajukuu zangu wawili. Nikasema jamani, nampigia simu haipatikani, sijui kuna nini. Ambaye alikuwa ni mwepesi sana, kila nikipiga alikuwa anapokea haraka. Lakini nikashangaa tunapiga mtu hapatikani. Kweli nikawa na hofu, kwa nini mwanangu kila napiga hapokei, kuna nini, wanaumwa? Basi kukawa kimya. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikaenda kanisani kama kawaida.
Jumatatu nilienda mashineni nikasaga taunga nikarudi. Sasa jioni kwenye muda wa saa 9 hivi ndio nilikuwa naenda kanisani. Nilipoenda kanisani nikakutana na mchungaji wangu ana pikipiki, akasema mama twende nyumbani. Nikasema kuna nini? Akasema we twende. Nikasema mbona mimi naenda kanisani? Akasema twende. Kweli pale akanibeba na pikipiki mpaka nyumbani. Nyumbani pale tulipofika, basi akawaita wakina mama wa kanisa. Nikakuta watu wamekusanyika, hakuna nini. Sasa yule huyu ninayesema binamu yake akawa anapiga simu, akaniambia ha mama ujikaze. Nikasema kuna nini? Akasema huku kuna mambo. Nikasema mambo gani? Akasema huku mtoto wako mauti imemkuta. Sasa nikasema kwa nini, mauti gani hiyo? Basi yule mjukuu wangu akanyang'anya nini simu. Alivyonyang'anya kweli nilimpiga. Nikasema kwa nini unanyang'anya simu? Mimi usikie wanasema kule kuna tukio, sielewi tukio gani. Akasema pana. Sasa ndio akawa ananiambia mchungaji yule akasema kweli mtoto wako ameondoka pamoja na mke wake na watoto watatu. Kweli hapo kwa kweli sikujielewa nilichokuwa nakifanya, sikujielewa. Walinibeba tu kuniweka ndani. Basi nililia usiku kucha mpaka asubuhi, mpaka ninapofika huku Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Global TV, hali halisi ya kwenye msiba ndio hivyo, japokuwa wameshazika takriban siku 24 zimepita, lakini bado kuna majonzi. Ukiangalia nyumba, ukiangalia mtoto, bado kunaumiza sana.
Mungu aliwachukua wote, si angacha hata mmoja, japo hata kwa kuombea sikujui. Angacha hata mmoja tu jamani.
Kwa sababu kwenye gari alielezewa tu baba na mama hawapo. Akawa naomba basi niiteni wadogo zangu, akamwambia na wao hawapo. Palikuwa ni pagumu, yani kulikuwa hamna mtu tena anaweza akamsemesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.